Haya, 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 mambo yazidi kuwa moto, mambo yazidi kuwa moto katika mitandao ya kijamii hususan Instagram. Unaambiwa mtoto wa mjini ndugu yangu bora akose pesa ya kula lakini asikose hela ya bando. Yote hiyo basi aweze kupata mambo mazuri kutoka katika mitandao ya kijamii. Basi ndani ya Tuty TV pia nayo ndugu yangu hapo ulipo usikose bando. Ili uweze kufuatilia story mbalimbali ndani ya Tuty TV. Sasa ndugu yangu, habari ya mjini sasa hivi ndugu yangu ni Harmonize. Kama unavyojua kwamba Harmonize takriban sasa siku kadhaa au miezi kadhaa amekuwa na gumzo kubwa sana hususan kuhusiana na mahusiano yake yeye na wapenzi wake. Tunafahamu kwamba sasa hivi Harmonize penzi lake yeye na Sara haliko vizuri sana. Lakini sasa leo hii ndugu yangu ambaye watu tukopo nao au habari tulikopo nayo ni kuhusiana kwamba Harmonize sasa amemweka wazi mtoto wake ambaye anajulikana kwa jina la Zulekha, ni mtoto wa kike mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 7. Harmonize, kwa kweli wewe ni kiboko. Umeweza kuficha siri kwa muda wote huo, lakini yote kwa yote kwamba Harmonize amejutia sana kuwa mbali na mtoto wake, na anasema kwamba ameona ni bora ajiweke huru kwa kuweza kumtambulisha mtoto wake huyo wa kike, na ameomba radhi sana kwa mtoto wake kwamba kwa yale ambayo amemkosea, hajawahi kuwa naye karibu, hajawahi kulala naye hata siku moja usingizi mmoja na mwanae, akacheza na mwanae, tofauti na wengine ambao tunaona leo hii mastaa mbalimbali wakijinafasi na watoto wao, haijalishi akawa ameoa au hajaoa. Lakini haya Harmonize aliyafanya kwa sababu tu ya kumwogopa mpenzi wake ambaye Sara, kwamba angejua basi labda ingekuwa kwamba ndio mwisho wa mahusiano yao. Lakini wanaume wanasahau kwamba sisi wanawake ni watu wa kuelimishwa tu. Unapomwambia ukweli mwanamke anakuwa anakuelewa. Kwa hiyo hata yeye ilikuwa na nafasi kubwa sana ya kumwambia Sara, mpenzi wangu we, nimefanya hivi na hivi na hivi, kwa bahati mbaya, bahati nzuri nimebahatika kupata mtoto. Kwa hiyo inawezekana kabisa saba labda Sara angemchukulia mtoto kama ni wa kwake, na inawezekana kwamba labda angeongeza mapenzi, lakini pia inawezekana kwamba angepunguza mapenzi. Tunaambiwa wasiwasi ni akili. Kwa hiyo inawezekana basi kupitia hili Harmonize leo hii ameamua kuliweka wazi kwa kuposti picha mbalimbali akiwa yeye na mtoto wake. Na kwa upande kwa mwanamke aliyezaa naye mashallah, ni kichiuna, mwanamke mzuri tu. Atakisema na Harmonize ndugu yangu anaonekana kwamba ni Harmonize iko na kitu cha maana. Lakini mbali na hapo ndugu yangu, funza za chini chini kwamba pia Harmonize sasa hivi ameshikiliwa na Kajala. Sasa yote kwa yote, ukweli ulio wazi yeye mwenyewe Harmonize anaujua. Lakini leo hii basi tunaweza kuona kwamba Harmonize aweza kuweka wazi kwamba yeye ana mtoto wa kike ambaye kwa sasa hivi ana umri wa mwaka 1 na miezi 7. Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram ameweka ujumbe mkubwa sana, ujumbe mzito. Ukweli kama unapata nafasi ya kutembelea katika ukurasa wake wa Instagram na kukutana na caption hiyo, utaona kwamba kweli Harmonize amestahili kumwomba msamaha mtoto wake. Ijapokuwa tunaambiwa kwamba mkubwa hakosei, lakini Harmonize yeye amejishusha na kuona kwamba amekosea. Kwa maneno haya aliyokuwa akiyatamka Harmonize, mimi nadhani hata mzazi mwenzake atakuwa amemsamehe na kuweza kumpokea. Ameweka maneno mengi sana, lakini pia amesema nisamehe sana, I'm so sorry my princess. Lakini mbali na hapo pia amesema kwamba ukweli humweka mtu kuwa huru. Kwa maana sasa hivi yeye anajiona Harmonize kwamba ameweza kuwa huru. Aliogopa kumuonyesha mtoto wake, kuhofia mahusiano yake kwa muda ule ambao yuko na Sara. Kwa maana hiyo uoga wake ulimfanya aweze kumficha mtoto wake. Lakini kwa sasa ameweza kubainisha kwamba yeye ana mtoto. Hongera sana Harmonize, mimi nikupongeze kwa hilo, kwa sababu kama unavyoweza kusema mwenyewe kwamba inawezekana kwamba mtoto wako angekuja kukuchukia baadaye, kwa sababu mapenzi uliweza kuyaficha mapenzi yake kwa yeye mpaka amekuwa mkubwa. Kwa hiyo hata kwa mastaa wengine, kama mmeficha watoto jamani, watoeni tuweze kuwajua, tuweze kuwaona. Yote kwa yote, Harmonize, hongera sana, mtoto wako ni mzuri. Kwa leo tunaishilia hapa. Mtazamaji wa Tuty TV, endelea kutufuatilia uweze kupata story mbalimbali, na kama bado haujasubscribe fanya hivyo kwa sasa. Bye bye.